Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV bana, leo nimekusogezea exclusive interview na mama yangu hapa, kama unavyomuona mwenyewe anajiita Kibonge Mwepesi. Niko naye hapa, tutapiga naye story, tutapata nafasi ya kufahamu vitu vingi kutokea kwake, lakini kubwa kuliko bwana, ulishawahi kusikiaga mwanamke anatongoza mwanaume? Huyu ndo wa kwanza kwenye ile listi tunamuongeza. Nimezungumza taratibu taratibu, mwenyewe asije akasikia, kwa sababu najua akitoka hapa kuna namna ataenda kwenye vile vibuyu vyake aniekee vitu ambavyo naamini kwa uwezo wa Mungu havitanikuta. Niko naye hapa, mimi naitwa Lena, hii ni Mbengo TV. Niseme tu kaa nami mwanzo mpaka mwisho. Ila wachawi ni wachawi tu. Wachawi ni
Wachawi tu.
sasa usinifanyie hivyo, unataka nikuogope?
Wewe.
Au usinifanyie hivyo, utanifanya nikuogope.
Wageuza samaki afu siku tu akulie daku.
Kama yule ule mgoza na fenesi.
Fenesi.
Una dhambi kwa Mungu lakini.
Amna.
Kwa hiyo umekosa vitu vyote vya kugeuza, umegeuza fenesi.
Kanjeulia.
Lina miba miba.
Sipendi dharau yani.
Ungemgeuza hata nyumba watu wakaishi, baadaye akarudi fenesi tena lina miba miba nje. Kweli.
Apate faida, nimemgeuza fenesi sasa wamemkata, wamemla.
Dhambi kwa Mungu.
Amna.
Sawa bwana, niko na Kibonge Mwepesi hapa. Tunataka tu tukufahamu. Mpaka nimekuwa mnyonge kiukweli.
Usiniongee bwana. Mimi hata sifanyi hivyo mwanangu, nakupenda sana.
Sawa. Hapo umenena. Hapo umenena. Sawa, mimi nataka tukufahamu historia yako, sanaa yako kwa ujumla ilianzia wapi, lakini pia kubwa kuliko tunatamani kufahamu scenario nzima mpaka unapata nafasi ya kukutana na Kipara na kuanza kufanya kazi na Kipara.
Sawa. Mimi sanaa nimeanza mwaka juzi. Kulikuwa na kijana kule anaitwa Ramadhani Saleh Kiinda au Rasaki filamu.
Okay.
Yeye kidogo kuna mambo ya utaalamu au director mwalimu akawa ametukusanya kusanya pale vijana wa mama tunafanya maigizo mpaka kwa pamoja tuko kama 30 hivi tulivyoanza. Lakini mwisho wa siku walioishia njiani wameishia, tulioendelea ndio hivyo, Mwenyezi Mungu kajalia mpaka leo tuko hapa. Tukacheza movie pale yenye mama mwanangu, usika nilopewa ni huu wa ushirikina. Yaani siku ya kwanza director ananiambia vile tulibishana. Nikamwambia mimi siwezi kukaa hiyo engo kwa sababu hivyo vitu mimi naogopa sana.
Okay.
Wenyewe akija kujua itakuwaje, naogopa. Akanambia hapana, hii kazi kama kazi nyingine wewe fanya, usiogope chochote. Tulibishana lakini ndio usika wangu unavyotaka. Basi nikafanya nyama mwanangu, nikacheza mimi pale kama mama, kama kaida yangu kutoa sio shida zangu.
Sio shida zako.
Yani vitu vyepesi tu kwangu.
Kwenye hilo swala la kutoa sio shida zako, hapo naliaminia na nakuunga mkono.
Basi tukacheza movie hiyo, tukacheza movie nyingine. Ila haijaishia mbali sana, si unajua kutokana na changamoto wasanii wenyewe, mara ameacha, mara hivi vipengele kibao, tuna changamoto mara ukodi kamera nini nini. Basi mimi nikamwambia bwana director, japo najua tunayumba kwenye kazi, lakini mimi nina uchungu na hili jambo. Na nina nia na sanaa, naumia kwenye moyo wangu kwa sababu yani kwanza kinachomvutia zaidi acha kina Bi Mwenda, sijui kina nanilia Bikauye, lakini nimeumia kuona hadi Ashura Kiuno. Huyu mabibi kabisa na anafanya sanaa. Mimi nani na uzee gani? Hapana, sitoshindwa. Japo changamoto zipo, mume wangu akaniambia utaweza wewe wazazi, lakini nikamwambia mimi kama mimi na kitu nikiwa na nia nacho, mimi nitafanya. Na sitaki mnirudishe nyuma. Naombeni niombeni dua nisonge mbele. Basi tulivyofanya ile kazi, tunaenda na yumba yumba, mimi kweli nikawa namkea director kwa sababu yule director kidogo anasema ana upeo upeo kidogo kujua na wasanii kidogo wakubwa nini. Nikamwambia mimi katika maisha yangu, hii ni ndoto yangu ya kwanza, nataka nifanye kazi na Kipara. Naomba kama una connection naye nisaidie nimpate Kipara nikafanye naye kazi. Napenda sana, nampenda sana huyu kaka, anafanya kazi zake ni mzuri, nafuatilia. Kweli basi kweli akapambana, tukaja mara ya kwanza Chanika, tukafanya interview, nilikuwa pembeni na yule Kalunde yule. Tukaenda pale kwake, akatukarimu vizuri sana, akatupokea ni kama ambaye watu ambaye alishatuzoea muda. Katupokea, katuendo vizuri, tukatoka pale tukaenda kuna kambi ya kina Panju kule, tukafanya interview, tukaambiwa pale tuache namba za simu, akatuambia nyinyi nendeni, Sawa, sisi tumerudi tunavuta subira huko tukiendelea vikazi sana sana vyetu wenyewe mtaani pale tunafanya pale, tukipata kihela cha kamera tunashoot hivyo tunaposti. Basi huku anaendelea director wetu kufanya kutupambania, anaongea na bosi, vipi tajiri, haina shida, subira kidogo, napambana, naandalia. Basi kweli yani siku hiyo amemtumia voice kumwambia kwamba waambie wale wa mama wajiandae, muda si mrefu tunaenda kufanya kazi.
Okay.
Yani kwa yani alivyoniletea kwanza zile taarifa nikasema hapana, wewe unaniongopea, hebu niwekee hiyo voice. Akaniwekea. Unasema kweli Lasaki? Nikasema asante Mungu, hatimaye ndoto zangu zinaenda kutimia.
Okay.
Basi kwa kaa siku ikafika, akatuchukua director wetu akateta mpaka kambini kwa bosi Kipala, tukakaa pale tukakutana, ndo hatimaye tukakutana wasanii wote, tukaja huku kufanya Profesa.
Sawa sawa. Mi natamani kufahamu kitu kimoja. Nini kilikuvutia ukasema mimi natamani kufanya kazi na Kipara?
Yani kiukweli napenda kazi zake anazofanya. Akiwa kwenye userious anasimama kwenye userious, akiwa kwenye comedy anasimama kwenye comedy. Napenda sana kazi zake na anaelimisha jamii vizuri. Yaani nimetoka kuvutiwa naye, napenda jinsi anafanya kazi.
Na kazi ipi hasa ilikuvutia ukasema mimi natamani niingie kwenye hii kazi? Ni hii Profesa ama kulikuwa hata na zile zingine?
Yaani mimi kazi zake japo sina TV kiukweli, nyumbani kwangu sina maisha vile kusema sina TV, lakini nilikuwa na simu nafuatilia kama ile Gubu, ikaja Profesa yenyewe nilikuwa nafuatilia, Muuza Maji, umeona? Yaani napenda vile anavyocheza vikomedi vyake na mamake Bikauye pale, nilikuwa natamani nasema yani Mwenyezi Mungu naomba nisaidie angalau ipo siku moja na mimi nije kukutana na huyu mtu nifanye naye kazi.
Kitu kikubwa ambacho nimekipenda kutoka kwako, umezungumzia swala la mumeo. Mumeo alikuwa anasema utaweza, kwa maana bado uko kwenye ndoa.
Nipo kwenye ndoa mwaka wa 20, nipo na mume wangu.
Mashallah, Mungu afanye, wanasema umzike akuzike.
Amina inshallah.
Natamani nifahamu kitu kimoja. Una watoto naye wangapi?
Watoto naye wanne mpaka sasa.
Wanne.
Mmoja bahati mbaya alikuwa wa kike, nimejifungua 2009, ametangulia mbele zake kwa uwezo wa Allah inshallah. Asante sana.
Sawa, natamani sasa nifahamu kitu kimoja hapo kwenye mumeo. Alitoa ruhusa ya wewe kufanya kazi ya sanaa?
Mwanzo ndo kama hivyo alianza, yani malalamiko yalikuwa mengi, tu kashfa nyingi. Nyinyi mtaweza kama unavyosema watu wanasema sanaa umalaya sijui nini vitu kibao, umeona? Mimi nikanamtia moyo nikamwambia mume wangu hapana. Umalaya ni tabia ya mtu. Watu mbona tunaona mitaani wengi wana tabia chafu, kwani wasanii? Usichafue hilo jina. Sio kweli, mimi niache nikapambane. Mimi napenda sanaa. Mume wangu naomba nipe ruksa. Kweli akakifikiria ile swala la kambi, utaweza sijui nini, nikamwambia mimi tutaweza. Mimi ninafanya kazi, niombee tu dua. Kweli mwisho wa siku kaidhinisha, kaniruhusu.
Na ameruhusu ukae kando?
Yupo mpaka sasa hivi, yupo kazini, mimi pale yupo bi mkubwa wangu anakaa na watoto. Kaniruhusu nipo hapa.
Mumeo wa kidigitali. Mume wake wa kidigitali. Si wengine hatujaolewa lakini kipengele.
Kipengele kipo na yeye muda mwingine ana change, unajua ile ana panic nini, namtuliza kidogo mume wangu, si unajua hivi nampa vijineno kidogo vya kiutu uzima. Basi sawa, sijui nini, utarudi lini? Naambia usijali mume wangu, kimaliza kazi narudi, anapoa fresh tu. Maisha yanaenda, haina shida.
Kuna namna hapo inabidi kuna vitu unifundishe.
Usijali nitakufundisha.
Vimaneno maneno vya kuongea naye ili awe anapoa akiwa na
Unajua, yani nikwambie kitu katika siri kubwa ya maisha. Yani siri ya kumteka mwanaume sio kuroga sijui nini. Cheza na ulimi wako. Utaishi miaka 100. Ni kweli. Sasa mwanaume muda mwingine anarudi kazini na stress zake, anakukuta wewe hujui kwa amekerwa nini, baada naye umpokee vizuri. Na hilo tena limerudi. Sijui ni unaanza kumkera hivi atakupenda? Hawezi kukupenda. Lazima pale utakuwa unatengeneza sumu. Na mwisho wa siku utasikia ameenda kutafuta mwingine ili afanye nini, ampe faraja. Na sasa hivi hao ndo wako wengi.
hao wanaojifanya wanatoa faraja nje.
Yani ni wengi balaa.
Sawa sawa.
Kwa kikubwa hicho tu mwanangu, usiani wani ulimi wako mwenyewe, cheza nao.
Hapo nimekuelewa, hapo nimekuelewa. Ulimi utafanya kazi.
Sawa inshallah.
Ulimi nitakupeleka shule. Sawa, mi natamani sasa tufahamu maisha yako nje na sanaa. Unajishughulisha na nini hasa?
Mimi kiukweli maisha yangu nje na sanaa, mimi ni mama wa nyumbani. Maana mimi mume wangu toka mwanzo alikuwa ni mkorofi, hapendi yani mara sio nimefanya kazi huko, si unajua wivu, lakini mwisho wa siku sasa hivi kakubali matokeo. Kutokana na mbele kauli kwamba mwanamke naye anapambana, mwache mwanamke afanye kazi.
Kuna siku anaweza kaondoka ghafla ikawa kazi.
Siku akaondoka ghafla, maana acha kuondoka likizo atarudi. Haya, Mwenyezi Mungu amempenda zaidi, japo siombei hilo.
Ndo hapo kuondoka ghafla.
Haya, mimi naanzaje maisha na watoto inakuwa ngumu, lakini kidogo kusha umejishughulisha ili jambo tayari likukuta inakuwa sio geni kwako.
Sawa, kwa hiyo Hiyo hata shemeji pia babangu pia ulimtongoza.
Ah, hapana, kwa yeye alinifuata yeye.
Sasa mbona una
Hiyo ipo. Umeelewa, kwenye jamii ipo. Yaani utakuta mwanamke anampenda mwanaume lakini anashindwa kumwambia. Yaani zamani ilikuwa kwamba yani kama umeloja ukifanya kile kitu, lakini sasa hivi utandawazi. Umempenda mtu, mfate, mwambie ukweli, kwa sababu unaweza usimwambie akatokea mwenzio akawa ile nafasi afu kahisi unaumizwa kwenye moyo wako. Afu unampenda mtu yeye ajue kama unampenda. Kwa hiyo mimi nikaamua nifungukie Wende kwamba nampenda yani.
Ukijitazama wewe na Wende mko sawa?
Hapana, tupo sawa, lakini mapenzi hayana umri. Sure nakwambia.
Wende si sawa sana ule mwanao ulomtoa kafara.
Ah, ni kweli, lakini mimi samu yangu ndio umependa, na mapenzi siku zote naambiwa hayana umri.
Uende uko tayari kwa na mshahara.
Akatae aone. Mimi nimemtetea kwa mama yake mpaka sasa hivi hajauliwa, akatae aone.
Hilo Wende tutaongea baadaye. Baki naipata kigugumizi jamani.
Usipate kigugumizi. Yaani akubali hilo, nampenda.
Akubali akataa?
Nampenda. Na ndio maana nakubali kupigana vita na mkuu wangu kwa ajili yake.
Kuna namna, kuna vitu Wende anavyo inabidi sasa tutafute hapa alichokuwa nacho Wende kinachofanya kibonge mwepesi kaacha wote.
Moyo wangu umegusa kwake.
Hivi ile kujaribu kumfanyia mtu baya alafu ukashindwa kufanya kabisa, hajakuumiza?
Ah, yani niliumia. Niliumia sana kwa sababu yani mimi sipendi mtu yani dharau. Yani dharau ndo sikipendi. Kweli. Alafu mimi kibonge mwepesi.
Na unajua kabisa nadunda kama kitenesi.
Nadunda kama kitenesi kwenye matope, kwenye maji, kwenye michanga.
Popote unaingia.
Ah, niliumia sana.
Sawa sawa.
Niliumia.
Yule mama tunamfanya nini yule mbea kuliko watu?
Dawa yao. Nilishamwambia mwanzo kama nilimfanya bubu, basi sasa hivi ajiangalie yupo kikangoni. Chochote kinaweza kumkuta.
Kuna namna inabidi apikwe hata kwa pilau.
Yaani yule aidha atageuzwa pilau ama nitamfanya chochote hata nyenyere watu wamkanyage jinsi kwa umbe yake alikuwa nao.
Si atakufa vibaya.
Bora afe vibaya ili umbe apunguze, maana aoni jambo usikooe kalipeleka.
Mimi kwenye hilo kumgeuza nyenyele sijashirikiana na wewe.
Unaogopa eh?
Yaani atakuwa mdogo sana, atakufa vibaya.
Unaogopa atakufa vibaya? Basi nitamgeuza kuku ili watu wamle kwa pilau.
Atachinjwa angalau hata pilau.
Bora achinjwe. Basi tutamgeuza pilau na kachumbari tukate katie watu wamle.
Kwenye kula nitakuwepo.
Mimi napenda kula wewe.
Ndo maana nataka nikuulize kitu, unakula kilo ngapi labda kwa mfano?
Mimi hata kilo namaliza.
Peke yako.
Ala. Hizo sio shida zangu. Yaani mimi chakula ni sio mboga mzuri, kaa mbali na mimi.
Kilo unapiga.
Napiga.
Ugali kilo.
Ala. Yaani mimi ndio usiulize.
Mchele, ubwabwa.
Ndio maana kibonge mwepesi.
Kwa maana una uwezo wa kula kilo moja kwa yani una uwezo wa kula kilo 3 kwa siku moja.
Ah, kwa kila siku, kwa siku moja kilo 3 hapana, lakini kama mchana mfano asubuhi nimekaa kama hivi sijakula, afu mchana nimekula chakula kielewekeleki, jioni mimi kilo moja namaliza. Mboga sasa naielewa.
Kwa hapo tuseme kwa makadirio, yani ukitaka ule chakula kinachoeleweka mchana ule nusu, usiku ule nusu, hapo kilo moja kwa siku unamaliza.
Kilo moja namaliza, kilo nabutua.
Oya, una kilo ngapi?
Ah, kilo zangu usizikadirie ovyo, naenda 90.
Hasa 90 nao si hata
Unaziona ndogo hapo, una kilo ngapi?
mimi nina kilo 23. Hapana, hapo nimeshuka sana.
Ah, unaona?
Nina kilo 50 jana nimepima.